Kwamba siku ya tarehe 24 madereva wa bodaboda na bajaji tuweze kujitokeza kwa wingi kwenda kuhudhuria katika hayo maandamano ya kuelekea huko mahakamani. Lakini itambulike katika hayo mazingira ambayo wanasema tuweze kuyahudhuria, sisi moja madereva usafirishaji tulishakuwa tuna shida hapa ya kuingia mjini. Tulipata tabu sana, lakini hatujawahi kuona hata siku moja kwamba hicho chama ambacho kinatuhitaji leo na kuona umuhimu wetu tukaweza tukashirikiana nacho. Lakini leo tumepewa uhuru wetu mkubwa. Tunafanya kazi mahala popote, tunaweka vituo mahala popote na tunabeba abiria kuelekea naye mahala popote. Kwa hiyo tuseme tu kwa kupitia tangazo lao la makao wao mwenyekiti kwamba kusema sisi waendesha bodaboda na bajaji tuhusike katika hayo maandamano. Moja, sisi na kuwataka madereva wangu wote wa mkoa wa Dar es Salaam na hata wa nchi nzima hatutahusika katika swala hilo la maandamano ya siku ya tarehe 24. Lakini lingine lazima lieleweke, Mheshimiwa Rais alishatoa maliziano ya kisiasa. Kwa hiyo kama wao wana mambo yao ya kisiasa, wakutane na Mheshimiwa Rais, waweze wakae, wajadiliane, mwisho wa siku tuweze kuishi. Kwa sababu naamini na tunaamini na tunatumaini kwamba nchi yetu ni nchi ya amani, nchi yetu ni nchi ya uhuru. Kwa hiyo leo hii tuna watoto wetu wako mashuleni, tuna wazee wetu tumewacha majumbani, tuna mama zetu ambao wazee, tuna wake zetu ambao wanafanya biashara mbalimbali. Sasa leo tutakapokwenda katika maandamano na uvunjifu wa amani wa nchi yetu, hili jambo kwetu litakuwa sio sahihi.
Chama cha Chadema juzi walitutaja kwamba tuwe sehemu ya maandamano tarehe 24. Sisi machinga kwenye kundi letu, lakini wakatajwa ndugu zetu ambao huwaga tunaamini kwamba sisi baba mmoja mama mmoja bodaboda na ndugu zetu wenye ulemavu. Sasa sisi kama machinga tumejitokeza hadharani kwanza kukataa kata kata maandamano ambayo yatafanyika na kikundi chochote na taasisi yoyote. Maandamano hayo kama yapo kinyume na utaratibu na sheria za nchi yetu. Lakini swala la pili, tumesikia kwamba kuna baadhi ya maeneo yetu ambayo tunafanyia biashara watakuja kufanya mikutano. Sisi tuombe jeshi la polisi, kama wamewaruhusu wao kufanya mikutano yao, basi watafute maeneo ya wazi waende wakafanye hiyo mikutano yao, lakini sio sehemu zetu za kufanyia biashara. Tumesikia wanasema watakuja Kariakoo kufanya mkutano. Sisi tunasema tunawaomba mamlaka wawatafutie maeneo ya kuenda kufanyia mikutano. Na katika hili sisi tuwaombe jeshi la polisi, lakini na mkuu wetu wa nchi. Nchi yetu ni ya amani. Sisi tunatamani tuendelee kufanya shughuli zetu zile za kila siku ili tuweze kukuza uchumi wa nchi yetu. Lakini pia tuwaombe na hao ambao wamefika mahala sasa wamekuwa wakitutaja kwa jina, sasa hatujajua uzuri wa sisi wa kesho kutwa kutuelekeza kwenye hayo maandamano. Na wakati kipindi cha nyuma kuna mwanachadema mmoja alishasema bodaboda ni laana. Sasa huu uzuri wa leo ili twende tukawasapoti, hatujajua unatoka wapi.
Kuna chama cha upinzani, chama cha siasa cha Chadema ambacho kinahitaji kuja kufanya mikutano yao ya kuhamasisha kufanya maandamano kwenye eneo letu la kufanyia biashara Kariakoo. Labda nitake kuwaambia kitu kimoja. Kariakoo imejaa. Kariakoo hatuna viwanja vya kufanyia mikutano. Kariakoo tuna maeneo ambayo sisi wajasiriamali wadogo tunayatumia kwa ajili ya kutafuta riziki ya watoto wetu. Labda kuna jambo ambalo vyama vya siasa huwa wanakariri huko nyuma. Miaka ya zamani wao walikuwa wanatutumia sisi wamachinga kwenye maandamano yao, jambo ambalo serikali ya sasa hivi, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, imeweza kutubeba sisi kwa 100%. Sisi hatuwezi tena kutoka barabarani tukaandamana kupitia vyama vyovyote vya siasa. Kwa hiyo tuwaambie wasithubutu na wasifikirie kwamba wamachinga wanaweza wakaacha kufanya shughuli zao za kutafuta riziki barabarani na kuunga mkono maandamano yao. Hayo yatakuwa kwao ni kazi bure kwetu. Niwahakikishie, lakini pia niwaombe na niwaase wamachinga wangu, asithubutu na wala asitokee mtu yeyote kwenda kuunga maandamano siku hiyo watakayoamua wao kufanya maandamano.
Mkiamka asubuhi kutoka majumbani kwenu kama ilivyo ada, muje kuja kufungua biashara zenu na kufanya shughuli zenu kama kawaida.
Jamhuri ya Muungano. Kwa majina naitwa Michael Evarist Liganya, ni katibu mkuu wa shirikisho la vyama vya madereva pikipiki mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ni katibu mkuu wa shirikisho la vyama vya madereva pikipiki Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, tunawashukuru sana kuja kuongea na sisi kama taasisi za kijamii. Kuna mambo ambayo yameendelea, lakini tumekuja kwa sababu tumetajwa. Ndugu waandishi wa habari, tumesikia juzi viongozi wa chama cha Chadema kupitia kwa makamu mwenyekiti anatuambia sisi madereva wa bodaboda na bajaji tukubali kuacha siku moja kufanya kazi, twende tukaungane nao tarehe 24 kwa ajili ya kwenda kusikiliza kesi ya mwenyekiti wao wa chama. Sisi madereva tunasema hatuna muda huo. Siku ya tarehe 24 tutaendelea kufanya shughuli zetu za uzalishaji mali. Ifahamike kwamba nchi hii inaongozwa kwa mujibu wa sheria, na tunachofahamu kwamba huyo aliyekamatwa ni wakili nguli, anazijua sheria. Sisi kama madereva wa bodaboda na bajaji hatujafikia levo ya kwenda kumtetea huyo aliyekamatwa. Kwa hiyo tunawasihi madereva wetu siku ya tarehe 24 tuendelee kufanya kazi. Lakini jambo lingine ninapenda sana nitumie nafasi hii kuwakumbusha madereva wa bodaboda na bajaji ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Tunapozungumzia Ilala ndiyo senta ya kila hitaji la bodaboda na bajaji. Madereva wote tunafanya kazi kuleta abiria wetu mjini, na wote tunafahamu huko tulikotoka ilikuwa sio rahisi sana kuingia mjini. Serikali pamoja na yote imekubali leo tunafanya shughuli zetu maeneo yote ambayo huko nyuma ilikuwa hairuhusiwi. Naomba niwakumbushe, tusijaribu kuwa ngazi ya kuvunja kazi yetu, kwa sababu vurugu zote tunavyojifunza kwenye mataifa mbalimbali, vurugu zote zinafanywa na vijana. Hayo matamko yanayozungumzwa na hawa wenzetu hawawalengi wanawake, hawawalengi wazee, zaidi wanawalenga vijana. Kwa hiyo tuwasihi vijana wa bodaboda na bajaji, hasa tunaofanya kazi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, haijalishi unapaki Kitunda, haijalishi unapaki Ubungo ama unapaki Gongo la Mboto, tunaomba tushirikiane kwenye hili, tusiwe chanzo cha kusababisha vurugu katika nchi yetu. Lakini pia tufahamu kwamba Dar es Salaam ndiyo kitovu cha uchumi wa nchi yetu. Kwa kitendo cha mtu kutuambia sisi tukashiriki maandamano, maana yake tunakwenda kuwa sehemu ya kuvunja au ya kuharibu kabisa uchumi wa taifa letu. Sisi tunasema hapana. Wao kama wanasiasa wana namna ya kukutana kuzungumza. Kwa hiyo tunawasihi kabisa kupitia vyombo vya habari, ndugu waandishi wa habari, na kama mlivyoripoti taarifa za kwao juu yetu sisi kushiriki, tunaomba mtumie vyombo hivi pia kuambia sisi madereva bodaboda na bajaji hatuko tayari kushiriki. Tunawasihi waende kukaa meza moja kama wanasiasa, wajadili pamoja. Hatuko tayari kuwa ngazi ya kuwa sehemu ya kuvunja amani ya nchi yetu. Baada ya kuyasema hayo, tunawashukuru sana waandishi wa habari, tunawasihi sana viongozi ambao tumeshirikiana hapa, viongozi wa machinga, viongozi wa wenzetu wenye kundi la walemavu. Kwa tamko hili tunasema sasa mkoa wa Dar es Salaam hatutashiriki maandamano yoyote na hatuko tayari kuunga mkono taasisi yoyote ya kisiasa, hasa kipindi hichi kinachoelekea kipindi cha uchaguzi.
Mimi kwa majina naitwa Gosbert Kajalaba, ni mwenyekiti wa kundi maalumu la waendesha bajaji Feri na Kariakoo. Nashukuru kupata nafasi hii. Kwanza namshukuru mama yetu na kiongozi wetu na rais wetu kwa majukumu aliyoyabeba ya taifa hili. Pia nawashukuru na waandishi wa habari mliofika hapa kuchukua maoni yetu na mawazo yetu. Kutokana na hayo ambayo yanazungumzwa na chama husika kwamba sisi tuwe mstari wa mbele kwa kushirikiana nao kufanya maandamano. Kwa kweli sisi kama sisi walemavu hatuna mpango wa kushirikiana masuala kama hayo. Kwanza tunatambua jinsi maandamano yalivyo na athari zake. Endapo kama ni amani, basi ina maana viongozi wote wahusika watakuwa wameruhusu, watafanya kwa amani. Lakini sisi kwenye kuandamana nao sisi hatupo.
Ndugu waandishi wa habari, nawahakikishia kwamba sisi walemavu sio walemavu wa zamani walivyokuwa tukichukulia. Mlemavu jinsi alivyo, kwa kweli anahitaji amani popote pale anapohitaji kwenda. Leo hii tunafanya shughuli zetu kwa amani zote, na viongozi wetu wa nchi wanalitambua hilo na wanatuendo vizuri sana. Kwa hiyo mimi ninachowaomba, sina mengi sana ya kusema mbele yenu. Ninachokataa, kama maandamano ni ya amani, ni kweli watakuwa wameruhusiwa kisheria wafanye, na kama sio ya amani kututanguliza sisi, kwa kweli sisi kama sisi hatutosubutu kushirikiana nao. Tutaendelea kufanya kazi zetu kama tulivyokubaliana na serikali. Sisi ni watiifu, hatutaki shuruti. Shuruti hatuziwezi sisi. Tunahitaji amani ili tuweze kujikimu kutokana na hali zetu.